Natoka hapa. Hautapata mume hata sura mbaya.
Ona.
Hamutapata waume hata sura mbaya. Hata mwanaume maskini hautapata. Hata mwanaume maskini.
But mganga jana amenipea dawa, niko nayo tayari.
Wewe usijali.
Nitatumika hiyo tena.
Nimekuambia
Si niko na dawa.
wewe hakuna mwanaume, ni ndoa yako unarudi, wewe ni ndoa yako unarudi, ni ndoa yako unarudi.
But mimi nishachora tattoo mwili mzima.
Tatu iko wapi?
Ndio hizi hapa.
Hizo zote nitaziua sasa hivi.
Asiyetoka.
Mimi nitazitoa. Mwanangu, mko miaka midogo 23. Relax.
But nataka ombe familia yangu, but mimi kando kwanza.
Utakombolewa kwa lazima. Wewe na kuombea. Hizi pete zinachukuliwa na wenyewe. Zile vitu umenunuliwa kwa nyumba zinachukuliwa na wenyewe.
But mimi nishaweka hisi nikaenda baharini, sikachukuliwa na mashetani.
Wewe hizo vitu umenunuliwa kwa nyumba zinaenda zote.
Kai. Wewe Bikundo.
Zinaenda zote.
Ona pastor, acha niseme, acha niongee tu ukweli.
Vitu vyote mlivyonunuliwa.
Kuna dem nilipatana naye akaniambia unataka mzungu, nikamwambia ilikuwa cheers. Kumwambia nataka mzungu, akaniambia nikupeleke mahali utengenezwe. Nikamwambia si tukaenda naye, kwenda naye tukafika huko, wakanipeleka nikaongea kwa ile kitu ya kupochi pochi ya kunini, akaniambia Angel unataka nini?
Ukapewa dawa.
Nikasema Mungu anisamee, lakini nikasema nataka mzungu.
Mzuri.
Mungu anisamee tu leo, wacha leo tu Mungu, hata kama ndaonekana kwa TV sawa.
Haina neno mwanangu.
Nikasema nataka mzungu sawa, hata kama marafiki yangu wataona ni sawa. Sisi sema jina huyu msichana. Akaniambia haya, si nikapelekwa kwa mganga, nikawa nani nini juzi juzi, wakaniambia tutatoa pesa. Nikasema haya. Wakaniambia ngapi? Nilikuwa ni 5,000, nikatoa 5,000. Wakaniambia hapana, itoshi, tunataka kitu mzuri.
Mganga akasema anataka kitu.
Si mganga, tunaongea na kitu yenye hata ionekani.
Mnaongea na kitu ambacho haionekani na anawaongelesha. Ukasema 5,000, akasema haitoshi.
Akasema asema inatosha, lakini akaniambia nasikia njaa. Nikamwambia sasa si niende nikununulie basi chakula nikuletee. Alafu akaniambia hapana, chakula yetu uliza ule mwenye ako nje. Nikaenda nje nikauliza, hiyo siku babangu alikuwa hospitali. Nikauliza chakula gani?